Chuo Kikuu cha Dar es Salaam chini ya ndaki ya sayansi ya jamii kimefanikiwa kuingiza moja ya chapisho lake linalojulikana kama African Review kwenye farasa ya kanzidata ya Scopus inayofanya usajili wa machapisho bora na kuyatambulisha ulimwenguni. Kaimu makamu mkuu wa chuo Profesa Nelson Boniface anaelezea zaidi kuhusu mafanikio ya chapisho hilo na mchango wake kwenye kukuza utambulisho wa machapisho mengi zaidi yaliyoandaliwa chuoni hapo.
Siku ya leo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia ndaki ya sayansi za jamii tunasherehekea usajili wa jono yetu inayoitwa African Review kwenye farasa ya kanzidata ya Scopus, ambapo farasa hii inafanya usajili wa majarida ya kidunia ambayo yanafanya vizuri, yenye ubora mkubwa, na hawa huwa wanayaonesha yaonekane dunia nzima, na hivyo kuongeza muonekano wa machapisho kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina majarida 24 ya ndani, na hii jarida la African Review limekuwa ni jarida la pili kwa Tanzania kupata usajili wa farasa ya kanzidata ya Scopus, likitanguliwa na jarida la NIMR ambalo linaitwa Journal of Health Sciences. Kwa kweli haya ni mafanikio makubwa sana. Imekuwa ni ndoto ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuhakikisha kwamba majarida yake yote 24 yanaonekana duniani ili kuweza kupeleka machapisho yetu katika hayo majarida kuonekana dunia nzima, lakini vile vile kuonesha ubora kwa maana ya profile ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, vile vile na profile ya mchapishaji mmoja mmoja kwa maana ya staff wetu.
Profesa Christine Noe ambaye ni rasi wa ndaki ya sayansi ya jamii amempongeza mhariri mkuu wa chapisho hilo Profesa Alexander Makulilo, huku akizihamasisha ndaki zingine za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuendelea kuandaa machapisho yenye ubora wa ngazi za kimataifa.
Kwa hiyo tunafurahi kwamba tumekuwa sehemu ya kufanya hilo na tunampongeza sana Chief Editor, na kiukweli ni kwamba college ndaki yetu bado ina majarida mengine. Tunayo majarida manne kwa ujumla. Kwa hiyo kuna matatu mengine ambayo yako kwenye hiyo safari. Kwa hiyo anapotangulia mmoja kufika safari vizuri, basi wengine tunapata moyo. Kwa hiyo hawa watatu wengine wako njiani na wenyewe wanapanda, na hao ndio niwajulishe kwamba kumbe kuna kufika, na sio tu kwa ndaki ya sayansi za jamii, lakini tumeonyesha pia kwa ndaki zingine na shule zingine kuu za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwamba kumbe tunaweza kwenda. Na hii ina uhusiano mkubwa na mijadala yetu iliyopita tulipokuwa tunajadili, tulikaa hapa tukajadili hivi ni namna gani tunaweza kwenda kuwa wa kimataifa kwa kutokea nyumbani, umataifishaji wa tafiti ambao unaanzia nyumbani. Hilo ndilo tulilojadili miezi michache iliyopita. Kwa hiyo tunafurahi kuleta kama kielelezo cha namna ya kufanya umataifishaji kutokea nyumbani.
Kwa upande wake, Daktari Rodrick Henry ambaye ni mhariri msimamizi wa chapisho la African Review ameeleza hatua na taratibu ambazo machapisho mbalimbali hupitia kabla ya kuingizwa kwenye farasa ya kanzidata za kimataifa.
Sasa kuna namna mbili majarida yanakataliwa. Kuna hatua mbili majarida yanakataliwa. Ya kwanza ni kukataliwa mwanzoni kabisa inapokuwa imeletwa. Unapoona kwanza haijaendana na muundo au haiendani na ile discipline ambayo mnafanyia kazi. Lakini baada ya hapo sasa huwa tunachukua hizo makala tunawapelekea wataalamu kwenye hayo maeneo husika ya kiutafiti. Sasa yeye ataangalia vigezo mbalimbali, labda atakuta mtu anaandika makala imeandikwa lakini haina ushahidi, haina evidence. Au makala imeandikwa labda mtu amechukua sehemu nyingine kama vilivyo na kuweka. Au makala ilivyoandikwa, mfano unaweza ukapata makala mtu anasema tulioji labda watu 20, lakini kwenye makala nzima anatoa mahojiano ya mtu mmoja tu ndio anaandika makala yote inaisha. Kwa hiyo unaona hapo makala inaweza ikakataliwa. Au makala haileti kipya tofauti na kile tunachokijua. Yaani unakuta utafiti aliofanya John, mtu ameenda kuleta makala inaleta kile kile alichokileta John. Sasa unajiuliza kwamba je, ni kitu gani? Kwa sababu hii ni science, lazima itoe mchango kwenye jamii na mchango uwe ni tofauti ya kile tunachokijua au kuendeleza kile tunachokijua au kupingana au kuchallenge kile tunachokijua. Kwa hiyo hiyo inawezekana ikawa ni sababu Ya makala kuweza kukataliwa, tunaita rejection.
Bilal Othman Mandandu, Mlimani TV, elimu kwanza.